Bibi mjane anayefahamika kwa jina la Lemy John mwenye umri wa miaka 84, mkazi wa kata ya Kinungu wilaya ya Igunga mkoani Tabora, anadai kuwa anaporwa shamba lake lenye madini ya dhahabu na kutishiwa usalama wake na mtu mmoja anayetumia mabavu kumwondoa kwa kutaka kumpa fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya fidia wilayani humo. Bibi huyo mjane akizungumza na GADI TV akiwa nyumbani kwake katika eneo hilo, amesema licha ya jambo hilo kwenda mahakamani na kuwekwa zuio la kusimamisha shughuli zote za uchimbaji katika eneo hilo, bado shughuli hizo zinaendelea kama kawaida bila yeye kunufaika na chochote. Bibi huyo anaeleza kuwa awali baada ya mume wake kufariki dunia na kumwachia shamba hilo zaidi ya hekari 6, alikuja bwana mmoja anayetambulika kwa jina la Mohamed Ally maarufu kama Mwarabu, na alianza kuchimba dhahabu katika eneo hilo na alianza kutoa asilimia kidogo kwa familia kama sehemu ya kile kinachopatikana. Aidha, muda ulivyozidi kwenda, anadai yaliwekwa makubaliano kuwa kama familia walete vifaa vya uchimbaji wachimbe madini katika eneo hilo, lakini baadaye mchimbaji huyo aligeuka akaja na maelekezo ya kufunga shughuli zote zinazofanyika kwenye mgodi wa familia hiyo na kuwataka waondoke na vifaa hivyo. Hata hivyo, baada ya familia hiyo kuondoa vifaa hivyo, inaelezwa mchimbaji huyo alikuja na wazo lingine la kutaka eneo hilo lithaminishwe ili mwenye eneo aondoke alipwe fidia, na inadaiwa zoezi hilo limefanyika kimya kimya bila familia kuwa na taarifa. Kadhalika, familia inaeleza wamepata taarifa kuwa wanatakiwa kwenda ofisi ya kata kuchukua fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya fidia ya eneo hilo, na endapo kipindi cha miezi 6 kitapita bila kuchukua fedha hizo watakosa vyote kwa pamoja, jambo ambalo wanadai lipo kinyume nao. Kwa mujibu wa mchimbaji huyo, baada ya kupigiwa simu na mwandishi wetu, amesema jambo hilo wa kulizungumzia ni afisa madini wa eneo hilo, na mwandishi wetu alivyomtafuta afisa madini mkoa wa Tabora Abeli Madaha, amekiri ametoa kibali cha uchimbaji katika eneo hilo na kusema mchimbaji yeyote anaruhusiwa kuomba kibali popote bila kujalisha eneo ni la nani. Hii ni GADI TV, jina langu ni Raymond William.
Nalilomba serikali kwa muhimu gete, kwa muhimu gete, nalilomba serikali neye nemela gete konghana wayamboya wahelile ninumba okalamya weyo onimaka tamawe naye napandike nanu topiapi kuchela mtu nene. Raisi Samia unigunane gete nakenje wangongo natolwe niyo ng'wibala lyane kaka Samia gete kema ng'wichane itaka yanghana gete nalikulomba kajajaja hoyombo yake kimbane nakayeleyele nakenge wangongo nalikulomba Raisi tale wise nalikulomba omoyo gumo gete.
Sasa mama mzazi ameshazeeka, tukaende wapi sasa hapo? Samia Suluhu, takuomba utusaidie hilo shamba tupate, ili niweze kuishi na mama mzazi. Hatuna nguvu za kwenda kununua hata shamba.
Nasikitika mama mkwe wangu kunyanyaswa na mwekezaji ambaye ni Ali Amali Hamduni, ambaye waliingia kwenye eneo la mama mkwe kuchimba madini. Ilikuwa mwezi wa 9, lakini mama 2012, lakini mama mkwe hawampi chochote.
Mwaka gani?
Kilichopo pale ni vitisho, mara za kupiga bunduki. Yaani mimi nimehangaika, nimefika mpaka kwa RMO kuja kutatua huu mgogoro, lakini mpaka leo huu mgogoro bado unaendelea. Na nilienda mpaka ofisi ya katibu tawala wilaya, yaani pale alikuwa mkali mpaka akanifukuza na nilishindwa kutoa maelezo yoyote. Na mpaka sasa kufikia leo hii kesi hiyo bado iko mahakamani, lakini pale kulikuwa na zuio la mahakama, lakini bado mwenzetu anaendelea kuchimba na hatupati haki yoyote. Yaani ile familia inanyanyasika, mama mkwe anabaki kulia, mara ajinyonge, mara afanyaje. Kazi sisi ni kumshauri yule mama.
Wanasema kuna kesi iko mahakamani na kulikuwa kuna zuio, lakini bado unaendelea na shughuli za uchimbaji.
Ukiwa na stop order na kama ya kuzuia kufanya kazi, si polisi ipo, sheria zipo.
Kwa nini unaendelea na kesi ipo mahakamani?
Nadhani ungeenda kuuliza wilayani. Hakuna zuio. Zuio hakuna.
Na huyo bibi unamfahamu ambaye mme wake alimwachia hilo shamba la familia?
Nadhani ungeuliza ofisi ya madini ndio atakayekujibu. Taarifa ziko madini, Na wilayani. Shukrani baba.
Kuna utaratibu wa utoaji wa leseni. Utoaji wa leseni unafuata geographical coordinates ambazo zinaletwa. Sisi ndo tunatoa leseni kwa kufuata mfumo wetu, na anaruhusiwa kuomba leseni popote, aidha ni kwenye shamba la nani au liwe la nani au la nani, yeye tunampa kibali cha rasilimali madini. Kwa hiyo hata lingekuwa sio shamba la bibi, ni la mtu mwingine yeyote yule, tungempa leseni.